Umoja wa waliosoma shule ya msingi Matemboni iliyopo Oldmoshi mkoani Kilimanjaro, ambayo ilianzishwa na mkoloni mwaka 1940, wameanza harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa madarasa na vyoo vilivyochakaa kutokana na ukongwe wake. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, ambaye aliongoza zoezi hilo, licha ya kupongeza umoja huo kwa jitihada walizochukua, lakini pia amewaunga mkono kwa kuwachangia mifuko 150 ya saruji.
Madarasa yetu ni chakavu na mabati yanavuja, mbao zimeliwa na mchwa. Sakafu za madarasa tunapodekia tunalazimika tufagie kila siku kwa sababu sakafu zimepasuka, hazifai kudekiwa. Na kuna madarasa matatu yalikuwa chakavu, ni hatari kwa wanafunzi, yanaweza yakawaangukia yakabomolewa. Na pia tunaomba tujengewe madarasa na tunashukuru jumuiya ya waliosoma Matemboni kwa kutusikia maombi yetu.
Na leo hii matunda hayo ya Matemboni shule msingi ndio waliokaa chini na kutafakari wema wa Mungu aliowatendea kupitia Matemboni, na ndipo wakaamua kujitafuta, kujikusanya na kurudi kuja kutoa shukrani zao kwa vitendo, na ndio maana leo tuko hapa kuyashuhudia haya. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Matemboni ni kati ya shule inayoendelea kutoa wanafunzi bora ambao wengi wao wanafaulu na kuingia sekondari na hadi ngazi ya vyuo vikuu. Na kwa mfano mdogo tu, tukianza na mwaka 2020 wanafunzi walikuwa jumla 37, walifaulu wanafunzi 31 na waliobaki ni wanafunzi 6. 2021 walikuwa wanafunzi 25, waliofaulu na wanafunzi 24 na kubaki mwanafunzi mmoja tu. 2022 walikuwa wanafunzi 43, wakafaulu wanafunzi 41 na wanafunzi wawili tu ndio waliobaki. Hivyo kwa hakika tunakushukuru kwa ushirikiano wa kila mmoja. Mioyo yao na kutujengea vyoo vya wanafunzi ambavyo vinaendelea kukamilika, na bila kuisahau serikali yetu tukufu kututhamini na kuweka hapo mkono wake na kazi ikasogea. Kama tujuavyo, popote penye mafanikio hapakosi changamoto, na hivyo kwa uchache tuzitaje mbele zako tukiwa huru, kwa kuwa baba ajapo nyumbani mtoto hujieleza. Moja, tukianza na miundombinu chakavu. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na umri mkubwa wa shule yetu, hakika miundombinu yake kama madarasa, vyoo, jiko na mazingira kwa ujumla.
Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa jumuiya ya waliosoma shule ya msingi Matemboni kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu hapa Matemboni. Mwenyekiti na vijana wetu waliokuwa wanasoma risala walisema, tunakushukuru sana, una kazi nyingi, lakini umeamua leo kuacha kazi zako kuja hapa. Sasa nataka nikwambie mwenyekiti na niwaambie watoto wangu, mkuu wa mkoa hizi ndo kazi zake. Anapopata nafasi ya kuja kwa wananchi wake, mkuu wa mkoa anakuja. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana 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 jumuiya hii ya Matemboni chini ya uongozi wako mzee wetu mzee Mrema kwa kuwa mwenyekiti wa jopo hili. Na niseme tu, historia inajieleza na wala haina ubishi. Mmeamua kuunda jumuiya hii, maana yake kwamba mtafanya kazi ambayo mmeikusudia. Mmepata uchungu mkubwa, mmesoma hapa, mmepata majukumu ya serikali na wengine majukumu mengine. Sasa ni wachache sana ambao wanaangalia nyuma walikotoka. Wengine wakishapata basi wanakwenda mbele, lakini nyie mmeamua kuangalia mlikotoka. Hongereni sana. Na ni jumuiya nasema itakuwa ya kwanza, lakini ziko nyingine ambazo zimeanzishwa katika maeneo mbalimbali. Lakini mimi ninavyoiangalia naona kwamba mmejizatiti Vizuri kuhakikisha kwamba hii shule mnairudisha kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu wakati ule shule inaanzishwa pamoja na kujengwa na matofali ya udongo, lakini kwa inaonekana ni shule nzuri. Kuna mradi unaitwa mradi wa Boost. Tumepeleka fedha kwenye shule zetu za msingi kukarabati na kuvunja kabisa madarasa kama mlivyovunja ya kwenu hapa. Lakini naona bahati hiyo afisa elimu haikufika hapa, lakini next time itafika na tutaiangalia. Na mimi nataka kuiangalia hii shule, mwenyekiti, kwa jicho la pekee shule. Kwa hiyo fedha zile tumezigawa kwenye wilaya, hata hapa Moshi fedha hizo zimekuja, na ndio kwa bahati shule hii haikuingizwa kwenye hiyo program, lakini zinakuja nyingine tutawaingizia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kupeleka shule, kupeleka fedha nyingi kwenye shule, kwenye elimu ya msingi, kwenye elimu ya sekondari na maeneo mengine. Au kama wewe au mimi na wewe tumeangushiwa embe dodo. Mungu kazileta na sisi tumezipata. Sasa nataka uende kae na yule mkurugenzi umwambie hilo ni agizo langu. Sitaki kusema hapa ni kiasi gani mtaamua kuzileta hapa, lakini mnaleta milioni 60 za Mama Samia ambazo ziko kwenye budget, lakini hizi ambazo tumezitafuta sisi na hapa ziongezeke zije haraka kwa ajili ya kufanya kazi. Maana unaweza ukapata hela ukafikiri ndio hela sasa umefika wakati wa kuandikiana posho tu posho tu, tufanye maendeleo. Lakini sio kwenye shule tu, kwenye huo mradi wa Boost tunajenga mpaka nyumba za walimu. Hapa mmeniambia walimu hawana nyumba, najua ni kweli, nataka niwathibitishie walimu. Mimi na matatizo yenu nayajua sana, kwa sababu na mimi ni mwenzenu. Kwa hiyo mimi nayajua sana matatizo ya walimu, na ndio maana walimu angalau hapa Moshi wanabaki. Walimu wengine ukienda kwenye mikoa mingine, mwalimu anapangiwa kituo cha kazi leo, kesho anaripoti kwa afisa elimu, anakwenda kuripoti kwa mkuu wa shule, baada ya wiki moja unasikia anakwenda anaomba ruhusa kwenda kufunga mizigo. Ujue huyo harudi tena. Huyo ujue ni bye bye, kwa sababu ya miundombinu ambayo tunayo katika maeneo mengine. Lakini sisi huku Moshi tumshukuru sana Mungu kwamba tumepiga hatua tangu zamani. Sasa niwaambie tu mwenyekiti, mimi nimefanya kazi hapa Moshi mwaka 1989 mwezi Novemba nililetwa hapa Moshi vijijini. Mimi nilikuwa katibu wa vijana wa wilaya hapa, na mbunge wa jimbo ile alikuwa marehemu Agustino Lyatonga Mrema, na wakati huo jimbo lilikuwa moja tu la Moshi vijijini. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi si Mahoma si wapi, kote huko mimi nakujua. Mwenyekiti wa bodi unamfahamu, labda yeye amenisahau, na nakufahamu vizuri Profesa huyu bwana hapa engineer namfahamu vizuri sana. Ndio mwenyekiti, naendelea kutoa pongezi na furaha zangu kwenu wanajumuiya kwa kuja na njia bora na sahihi ya kuboresha shule hii kimazingira, na sio kwa kupiga picha na kuzisambaza mitandaoni na kulalamika, bali mmefanya jambo linaloonekana kupunguza angalau changamoto hizi na hatimaye likaungwa mkono na kufanikishwa. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wana Old Moshi, yani ni akili mbaya, ni akili mbaya. Sasa wewe unachukua simu unakwenda kupiga choo kile wanachotumia watoto wenu, sawa? Unachukua simu unapiga darasa ambalo ndio analokaa mwalimu. Unachukua simu unapiga picha, yani mandhari ya shule, kwamba hii shule ni shule mbovu kabisa kuliko shule yoyote duniani, halafu unarusha kwenye mitandao. Na wengine pale pa kutoa hela ukanunua mifuko ya simenti ikaja shule tukakarabati darasa, ile sakafu imekatika ama imeharibika, wewe kaza kupiga picha na kutoa kwenye mitandao. Sasa hiyo ni faida. Na wewe ni mtu hapa Old Moshi, unataka kitu gani? Mimi nilikuwa nategemea huyo anaopiga picha mwenyekiti anakwenda hapo uliposema hapo kwa Marenga, Anasema nipe tani moja ya simenti, anakuja nayo mpaka hapa, anaita waandishi wa habari, mimi ni mwana Oldmoshi, nimeleta tani moja ya simenti, nimeona darasa au nimeona choo kibovu, naomba tukarabati. Na ndio maana nikasema jamani, nchi ni kubwa, rais anafanya mambo mengi. Ndani ya miaka miwili mkoa huu wa Kilimanjaro tumepokea fedha za maendeleo karibu bilioni 264. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta kwenye mkoa. Acha zile nyingine zile hizo nilizokuambia sasa hivi bilioni 8.5, bilioni 2.5, hizo ni nyingi zinakuja. Sasa wewe kazi yako ni kupiga picha. Unapiga picha unapeleka, unapiga picha unapeleka. Hatuwezi kujenga nchi mwenyekiti namna hiyo. Ndugu mwenyekiti, kupitia risala yenu mmebainisha baadhi ya changamoto pamoja na maombi ili kuendelea kuboresha mazingira katika shule hii. Aidha, niendelee kuhakikishia kuwa kama nilivyosema, nitaendelea kuwapa ushirikiano. Pamoja na jitihada zenu kama jumuiya na wilaya kujitoa katika kuboresha mazingira ya shule kwa watoto wetu, niwaambie tu kujitoa kwenu ni dhamira kubwa ya kuunga mkono, kama nilivyosema mwanzo, jitihada na juhudi kubwa za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kwa namna ya pekee niwashukuru sana. Kwa kweli mmejitoa sana. Sasa mwenyekiti, mimi nitawapa mifuko ya simenti 150.
Katika jitihada za kuhakikisha shule ya msingi Matemboni yenye idadi ya wanafunzi 271 inarudi katika hadhi yake, awali umoja huo ulichanga fedha ambazo tayari zimejenga vyoo vya kisasa kwa wavulana na wasichana ambavyo viko mbioni kukamilika, sambamba na kuweka miundombinu ya umeme na maji.
Shule hii ni ya serikali tangu kuanzishwa kwake na mpaka sasa tunafurahi kuwa serikali yetu kupitia halmashauri ya Moshi imeendelea kuwa kimbilio letu. Pamoja na changamoto nyingi ambazo walimu wanaofundisha hapa shuleni wanaendelea kupambana nazo, shule yetu bado inafanya vizuri sana katika ufaulu kama ulivyojisikia mwenyewe kule kwenye sala ya wanafunzi darasa la saba. Tunatambua kuwa changamoto hizi ni za kitaifa na ambazo serikali yetu imekuwa mstari wa mbele kuzishughulikia. Ndio maana sisi tuliowahi kusoma hapa tukaona umuhimu wa kusaidiana na serikali yetu kupambana na hizi changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa nitaomba nikutaarifu kwa kifupi sana kuhusu chimbuko la jumuiya yetu. Baada ya jumuiya yetu tuliwahi kusoma hapa Matemboni kuona hali ya shule hii ilivyokuwa mbaya na duni, na tulipotafakari kwamba hapo ndipo chimbuko la mafanikio yetu, kwa kweli tulijikuta tunateswa na mambo mawili katika nafsi zetu. La kwanza, tulijisikia kwamba tunatakiwa kufanya kila kinachowezekana ili shule hii irudi katika hali ya kuridhisha. La pili, wote tuliojadili jambo hili tulijisikia kwa ndani ya mioyo yetu kwamba kuna haja ya kila nafsi ya mdau aliyesoma hapa kutoa shukrani ya kipekee kwa Mwenyezi Mungu. Sadaka hiyo ifanye jambo la mabadiliko ya kihistoria katika kuiboresha shule hii, na hayo mabadiliko ndiyo yawe alama, icon ya kumbukumbu yetu kwa wote waliopita hapa, kwa maana ya wale ambao wako hai, lakini pia hata wale ambao wamekwishatangulia mbele za haki. Tunasema ni kwa hata wale waliotangulia mbele za haki, kwa sababu watoto wao, wajukuu na hata vijukuu na vilembe na vilembekezwe wao, kuna waliopita hapa. Hata kama kwa mazingira ya sasa hawakupita hapa, wapo wanaoamua kuchangia kwa sababu wazazi wao walipitia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kutuwezesha sote kutekeleza nia yetu hiyo. Kwa hiyo mimi na watu wengine wa aina hiyo tumenufaika kwa mengi, Sio wale waliofika mbali tu, hata hawa ambao wametoka huko wamekuwa mafundi wanafanya biashara. Hilo tunakwambia kabisa, tunamwomba Mwenyezi Mungu atusimamie, tusitetereke katika kuhakikisha tunaisaidia hii shule.
Ya kwanza mwaka 1914 mpaka 1919, wakati Wajerumani ndio walikuwa wakoloni wa hili wa Tanganyika. Waingereza baada ya kuwashinda Wajerumani walipewa Tanganyika kuilea chini ya Umoja wa Mataifa, wakati ule ilikuwa inaitwa League of Nations. Hapa Old Moshi wakati huu ilikuwa inaitwa Moshi, au kwa Kichaga cha Wachaga Old Moshi walikuwa wanaita Mochi, Mochi. Sasa palikuwa na shule hapa juu ilikuwa inaitwa Government Secondary School ya Moshi wakati huo. Hapa hakukuwa na shule ya primary, shule ya msingi ilikuwa haipo. Wazazi wetu hususan baba yetu ndio alikuwa ambaye ndio mwanzilishi wa hii shule, alikuwa anatuambia wakati ule wanafunzi wa shule ya msingi walikuwa wanashuka huku kwa miguu wanakwenda pale ilipo Mawenzi Hospital, ndio ilikuwa shule ya msingi. Kwa hiyo hapa wakaja kuanzisha shule ya sekondari hapa. Waingereza walipochukua nchi ikafanywa hapa makao makuu ya Wajerumani yakafanywa shule, na wakati ule reli ya kutoka Tanga kuja Moshi ilishakamilika, makao makuu ya Moshi yakahamishiwa Moshi mjini. Wachaga wa Moshi wakapaita pale No Mochi, New Moshi. Huko juu kukaitwa Old Moshi. Sasa ikawa ni shule, nafikiri ilikuwa ni shule ya middle school, darasa la kwanza mpaka la sita. Waingereza wakakaa hapo, walipokuwa hapo wakasema bora tuanze shule ya msingi. Kwa hiyo darasa la kwanza na la pili likahamishiwa hapa. Eneo hili tunaambiwa lilikuwa ni soko wakati wa Ujerumani na Uingereza walipotawala. Kwa hiyo wakachukua hili eneo liwe ni shule ya msingi kwa darasa la kwanza na la pili lilihamishwa kutoka hapa Moshi School, Moshi Government School. Wakaja wakaanzisha darasa la kwanza la pili hapa. Baba yetu Mzee Joseph Jonas Materu akaja na mwalimu mwingine walichaguliwa, wakaanzisha hii shule.
Imeelezwa kuwa tangu shule hiyo ianzishwe na mkoloni mwaka 1940 ilifanyiwa ukarabati mara moja mwaka 1980, ambapo hadi hivi sasa majengo kama nyumba za walimu zimebaki magofu, huku majengo mengine ya madarasa yakibomolewa kutokana na nyufa na hofu ya kuangukia wanafunzi.
Mimi nitatoa milioni 1.5.
Mimi nitatanguliza 500,000 na kazi itaendelea.
Mimi kwa sasa hivi nina uhakika naweza nikatoa milioni 1 na nitaendelea kuchangia zaidi sana.
Mimi naahidi 500,000 pamoja na kwamba nilishachangia sana, lakini babangu mdogo ambaye ni marehemu aliweza pia kutoa vitabu hapa, familia yake imeahidi 200,000, na nitaendelea kuleta ukoo wa Mandara uchangie kwa sababu ulitutoa mbali.
Mimi na vijana wangu tunaahidi desktops 2 computers katika mradi wa computers ambazo zinaletwa hapa shule.
Sisi kama CRDB tuna kauli mbiu ya kurudisha kwenye jamii kwa kuanza, yani kwa kuanza, iandikwe hivyo kabisa, kwa kuanza tutaanza na milioni 2. Asante.
We are talking of 20 million, milioni 20 130,000, basi kama ndivyo. Sio hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kama tulivyosema tutatengeneza harambee nyingine mwezi wa 12 na itakuwa kubwa na tutafanya kama maelezo yako yalivyo.
Inakadiriwa tangu kuanzishwa shule hiyo wamehitimu zaidi ya wanafunzi 6,000 ambao kati yao ni watu mashuhuri kutoka katika kada mbalimbali ndani na nje ya nchi, akiwemo mhandisi wa kwanza Tanganyika Anna Mesa Mbuya, Mama Anna Mkapa, Penny Elimo, Profesa Martin Mandara, Profesa Eden Maro, Profesa Elisante Masenga, Profesa Amon Mati, Profesa Mainen Moshi, Balozi Grace Martin, Balozi Hoyce Temu, rubani wa kwanza wa kike Tanzania Elizabeth Olotu na Dr. Philemon Ndesamburo, majina hayo yakitajwa kwa uchache.
Tunashukuru, niamini huu ni mwanzo kwamba tutaendelea kusaidiana kwa pamoja, na sisi kama taasisi ya waliosoma Matemboni tunaahidi kuendelea kusimama kwenye misingi mizuri ya kazi na sio siasa. Tuendelee kushirikiana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba eneo letu hili linainuka, linasonga mbele. Wenzetu wa CRDB tunawashukuru sana. Naomba urudishe shukurani zetu kubwa kwa Mkurugenzi Majid na wenzake, tunasema asante. Lakini niombe pia kwamba upendeleo uendelee. Nyie ni taifa kubwa na sisi tuko chini yenu, basi hata vile vinavyodondoka chini ya meza muendelee kutukumbuka. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, Baba, Mungu akubariki sana. Asante.